Ni yule pale bibi. Mwanaume aliweza kunishawishi mimi nikavua kinga yangu.
Kinga ipo, kuna mahali imefukiwa, mahali ambapo mimi na wewe hatuwezi kuifikia isipokuwa ni Martin mwenyewe.
Hata kama itapatikana hiyo kinga kwa sasa bibi, itasaidia nini?
Kama mwili wako ukipatikana bila hiyo kinga, basi nafsi yako haiwezi kuungana tena na mwili wako. Martin anatakiwa kuichukua hiyo kinga, kisha mshirikiane kwa pamoja kutafuta mwili wako uliofichwa gizani. Ukishapatikana, muivalishe hiyo kinga ili nafsi yako iliweze kurejea kwenye uhai wa kweli.
Sasa itawezekanaje bibi? Kwa sababu Martin mwenyewe yupo katika kifungo, hana uwezo wa kufanya kitu chochote, na mimi kwa sasa sina nguvu ya kuweza kupambana. Tunawezaje?
Wewe huwezi kufanya chochote, ila una nafasi moja kubwa. Una uwezo wa kuwaona wao, wao hawana uwezo wa kukuona wewe, hata kama ukikaa katikati yao. Unatakiwa kuitumia nafasi hiyo vizuri ili uweze kupata mwili wako, na kama ukichelewa zaidi kutumia hiyo nafasi, basi itakula kwako, na mimi sitakuwa na uwezo wa kukusaidia tena.
One night. One night. One night. One night. One night.
Nino, karibu.
Asante, nimefurahi sana kukuona shemeji yangu.
Hata mimi pia nimefurahi kukuona. Vipi, mbona ghafla hivi?
Kwani Bago hajakwambia
Kuhusu nini?
kuhusu ujio wangu? Maana niliongea naye akaniambia nije nikae japo mwezi mmoja. Ila cha ajabu unampigia simu zangu hapatikani. Kwani yuko wapi?
Kwani Bago hajakwambia kitu chochote?
Kuhusu nini?
Bago amesafiri alfajiri ya leo, na unavyoniambia kuwa hapatikani, na imani basi simu yake itakuwa imezima chaji.
Sasa mambo gani hayo kitoto anayoleta? Mimi nimeshaomba ruhusa kazini na nimepangilia mipango yangu yote mpaka kuja huku. Ameshindwa hata kunipa taarifa kama anasafiri au anaenda wapi. Mimi sijapenda bana.
Mimi hapa shemeji, sidhani kama kuna kitu kimeharibika. Unaweza tu ukarudi nyumbani ukamtafuta Bago mkapanga upya ukaja tena siku nyingine.
Hapana Shidox. Siwezi kurudi mpaka atakaporudi. Naomba nifungulie mlango niingie nikapumzike, maana nimechoka sana.
Vipi tena?
Samani, naomba dakika yako moja tu, nataka niende nikachimbe dawa.
Aya.
Na kuchimba dawa. Aha. Nimepunguza kidogo ili chafu, tunaweza kwenda sasa.
Unaweza ukaingia ndani ukapumzika. Mimi kuna mahali nataka niende mama.
Hutochelewa kurudi.
Na vipi kama sitoweza kurudi? Hutoweza kulala peke yako?
Naweza kulala, ila sidhani kama nitaweza kumaliza usingizi wote mpaka asubuhi.
Kwa nini iwe hivyo?
Mimi ni mwoga toka utotoni.
Hebu ingia ndani, nenda kapumzike Nino. Mimi nitarudi.
Vipi? Mbona umesimama kama ziginali au sanamu la posta? Umepigiliwa misumari? Let's go.
We kumbe uko na mapenzi na mimi.
Mapenzi. Mapenzi? Mapenzi yamekujaje tena? Mbona kama sijakuelewa?
Mimi nimekufa Martin, lakini hukutaka hata kuomboleza msiba wangu. Hukutenga hata nafasi ndogo ya kuniombea dua. Hukulia wala kuumia kwa ajili yangu. Wewe hukunipenda mimi Martin.
Jamani. Sauda, unazungumza nini mgeni wewe? Mimi na wewe ndo kwanza tunaonana leo. Haya, hayo mapenzi yameanza lini? Eh? Lini mimi na wewe wapenzi? Toka lini? When to the starting of our love? Tell me.
Hem, tazama jinsi ulivyokuwa mwanaume wa ajabu. Mwenyewe una furaha na tabasamu tele. Ndani ya muda mfupi wa kutoweka kwangu tayari umeshanisahau. Uko hapa na mwanamke mpya na unafurahia kampani yake kweli. Tayari umeshanitoa kwenye akili yako. Martin, wewe kwa jinsi nilivyokupenda na kukuamini kweli, unanifanyia hivi vyote.
Sauda Mwilima, eti Sauda Mwilima. Sauda mgeni. Mimi hata uzungumze maneno hayo mwaka mzima siwezi kukuelewa. Na sikuelewi kabisa kile ambacho unakizungumza.
Kama mamako alishindwa kukufunza vyema, basi mimi Aste nitachukua huu ulimwengu kwa ajili ya kukufunza ya dunia.
Toba ya my neck.
Hapa unaongea na Kisabengo, mwanamke nilopoteza maisha yangu kwa ajili yako.
Kisabengo?
Sitaki utaje jina langu, umeuchafua sana moyo wangu. Lazima nikugaie nusu ya maumivu ulionipa kwa kutumia kivuli cha mapenzi. Leo hii Sauda anawezaje kuwa bora kuliko mimi Martin?
Hey, Saguda. Hey, dabo changu.
Kaa chini.
Kisabengo, naomba unisamee mimi. 7 mara 76 na elfu. Mimi sina nalolilea lolote tena nalolielewa. Shachanganyikiwa. Sina nalolijua lolote kwenye hii dunia.
Nataka kila nitakachokuuliza unijibu kama Kisabengo na sio Sauda.
Tumeelewana ndio.
Kwa nini ulinirubuni na kuondoka na kinga yangu?
Jamani, mimi kiukweli sikuwa na namna ya kufanya. Kwa sababu mimi kwanza nilikuwa niko chini ya ulinzi.
Na wenyewe waliniahidi kwamba watanigeuza msukule kama nitashindwa kufanya kile ambacho wameniagiza.
Mimi na wewe tulikuwa mwili mmoja.
Ndiyo kweli.
Sasa kama huo ndio ukweli, kwa nini ulinificha?
Kutaka nizungumze chochote.
Ulikuwa unaongea peke yako kama mwendawazimu. Nilipokuuliza ulitikisa kichwa na kujidai kuwa hakuna kinachoendelea. Unajua ujinga wako umeagharimu maisha yangu kiasi gani?
Nisamee Kisabengo. Nisamee mimi Kisabengo.
Isingekuwa wewe ni Martin. Mwanaume niliyokupa mwili wangu bure bila hata kunitolea posa, bila kunilipia mahari wala kujitambulisha nyumbani. Laiti kama isingekuwa ni wewe, leo ungeuaga huu ulimwengu wenye shida, raha kidogo na mateso mengi.
Tafadhali sana Kisabengo.
Nataka kinga yangu, na kama utaongeza neno lingine zaidi ya kusema lini nitaipata kinga yangu, utanichukia Martin.
Kisabengo! Kisabengo! Njoo mjukuu wangu. Hiyo hasira haitakufaa kwa chochote mjukuu wangu.
Martin amenikosea sana bibi. Amenikosea kiasi kwamba nashindwa hata kujidhibiti.
Kisabengo, kama utaendelea kufanya maamuzi yako ukiwa na hasira pamoja na wivu wa mapenzi, basi hautafanikisha kupata mwili wako na hatimaye utakufa kweli.
Kwani usinisaidie kuweza kupata huo mwili bibi?
Hilo lingewezekana kama ningelikuwa hai mjukuu wangu. Mimi nimekuja kukupa mwangaza wa kile unachotakiwa kufanya ili ujikomboe kutoka kwenye mikono ya watu wenye nia mbaya na wewe.
Mimi nakutegemea wewe bibi yangu.
Martin, nini kinaendelea hapa? Na mbona unalia? Na kwa nini umepiga magoti?
Sauda.
Be.
Kumbe sio wewe.
We Martin we.
Labda ungenishauri nianzie wapi sasa?
Anza kwanza kuitafuta kinga. Na Martin pekee ndiye atakayeweza kulifanikisha hilo swala.
Martin anawezaje?
Hakuna atakayeweza kuifukua ile kinga zaidi ya yule aliyoifukia.
Asante sana bibi. Nashukuru kwa kunipa mwongozo.
Dada Mwajuma analalamika, wo mgoba wake wametia moto. Karibu sana. Nishajua shida yako. Mwanadamu una matatizo. Jinsia yako ya kiume imefichwa na wachawi, imeinuliwa jinsia ya kike katikati ya jinsia yako ya kiume. Mwenyefanya makosa makubwa sana wewe na muzio aliojipelekea kujiua. Dada Mwajuma unalalamika, wo mgoba wake wametia moto.
Hicho ndio kilichonileta kwako mganga, naomba unisaidie, nateseka.
Tatizo lako linawezekana. Inatakiwa utoe kafara ya mtoto mchanga. Mtoto mchanga huyo iwe damu yako.
Sasa inawezekana vipi mganga? Mimi mtoto wa kiume sawa na jinsia ya kike, na ndio maana nimekuja kwako unisaidie. Sasa ukiniambia hivyo unazidi kunivuruga mganga, naomba msaada wako.
Narudia tena, hilo swala linawezekana. Mtoto natakiwa atoke kwenye tumbo lako.
Martin. We Martin. Martin. Kuna nini?
Kuelewa mganga unamaanisha nini hapa?
Linawezekana, sababu wewe una jinsia ya kike. Endapo ukitembea na mwanamume atakupa ujauzito wa miezi 9. Baada ya miezi 9 utajifungua mtoto, na huyo mtoto ndo atatolewa kafara, na wewe jinsia ya kike itahama, itakuja jinsia ya kiume, utarudi kwenye ubora wako.
Mama Juma unalalamika, mgoba wake wametia moto. Nikachimbe mti ule.
Mganga, kwenye hilo hapana, haliwezekani. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Bora nife tu kama rafiki yangu, lakini sio kwenda kubeba mimba mwanaume mwenzangu.
Linawezekana.
Chonde mama chunde, chunde lelele chunde, chonde mama chonde, chonde mama chonde.
Binamu, Martin yuko wapi?
Martin yupo ndani amejifungia. Kwani kuna nini? Mbona siwaelewi? Mmepatwa na nini huko mlipotoka?
Mimi mwenyewe sielewi binamu. Labda tumuite Martin tumuulize nini kinaendelea.
Huelewi nini binamu yangu? Kati wewe ndio ulikuwa naye.
Ndio binamu, nilikuwa naye kweli. Lakini nimekuja kugutuka, nimemkuta Martin amepiga magoti, analia. Namuuliza kuna nini, kanyanyuka akakimbia. Yaani mimi mwenyewe sielewi ni nini.
Mungu wangu. Haya mbona mapya? Ni nini sasa?
Hata sielewi binamu. Yaani nazidi kuchanganyikiwa.
Basi binamu yangu tulia. Tulizana. Mimi na imani hakuna kitu kibaya kilichotokea.
Lakini nina wasiwasi sana binamu.
Naelewa mashaka yako, lakini unapaswa kutulia.
Hii chupa itanifaa kwa wakati huu ninaotaka kutumia kifo changu kama tiketi ya kukwepa matatizo yangu. Kifo kama tiketi ya kwenda kukutana na rafiki yangu Bago. Kwa sasa ni bora nife kuliko kuishi.
Unaweza kutueleza kilichotokea?
Sauda yuko wapi?
Sauda ameshaondoka.
Kwani yule Sauda ni nani?
Ina maana wewe hujui Sauda ni mtoto wa nani?
Sasa kama ningekuwa najua kungekuwa kuna sababu ya kuuliza.
Sauda ni mtoto wa mjomba wangu Mapembe.
Eh?
Kuna nini kwani Martin? Unatuchanganya ujue.
Mimi nachokiona siku zangu za kufa zimekaribia.
Yaani unaogopa kufa wakati upo kwenye gereza la kichawi? Mimi mwenzako mimi nipo tayari kwa lolote. Kitakachotokea sawa.
Sio sawa kuzungumza hivyo Shiva.
Lakini huo ndo ukweli.
Haiwezekani. Haiwezekani mimi leo mpaka nife. Kwa nini chupa inanikataa hivi?
Hata kama, lakini penye uhai pana tumaini. Acha kumkatisha mwenzako tamaa.
Unajua Mwasi, mimi sikuelewi. Mbona kama umekuwa mwema ghafla?
Nilizaliwa hivyo, binti mwema kutoka kwenye tumbo la mama yangu, ila dunia ndio imenifunza ubaya.
Martin, umemsikia Mwasi? Anasema dunia ndio imemfunza ubaya. Mimi nikafikiri atasema labda shetani imempitia kama wenzake wanavyosema.
Mimi sijawahi kujikatia tamaa kwenye maisha yangu. Kupotea kupo, kuingia gizani kupo, pia kurudi kwenye mwanga kupo.
Unamaanisha nini?
Hutonielewa kwa sasa mpaka utakapofungua moyo wako. Mapenzi yana nguvu sana. Mapenzi yanaweza kumbadilisha mbaya akawa mwema na mwema akawa mbaya. Mapenzi yamewapa watu wengi nuru ya maisha, na hayo hayo mapenzi yamewaingiza watu wengi sana gizani. Huu ni wakati wangu wa kubadilika kwa sababu ya hayo hayo mapenzi.
Baba! Baba! Huyu mzee ameenda wapi? Baba!
Martin.
Mama, haya mapembe wewe. Lione hili. Kama taila linacheka cheka.
Ah, binti yangu. Mbona umerudi mapema sana?
Nimekuletea zawadi baba.
Zawadi gani tena hiyo mwanangu? Au umekupa binamu yako niletee?
Hapana baba. Hii ni zawadi ya kwangu mwenyewe. Lakini sitakupa mpaka ufunge macho.
Umeanza mambo ya vijana hayo Sauda. Lakini kwa kuwa zawadi naitaka, sina budi kufumba macho.